Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na Diamond Platnumz. Kama unavyofahamu ni kwamba kama umepita katika mitandao ya kijamii umekutana na habari kuhusiana na Diamond Platnumz kununua gari mpya kabisa. Sasa leo niko hapa kwa ajili ya kukuchambulia na kukuletea siri mpya kabisa ambayo imetobolewa na moja kati ya wadau wa entertainment na celebrities kwa ujumla hapa Bongo. Huyu hapa si mwingine bali ni Mwijaku. Sasa Mwijaku bwana amefunguka mazito kuhusiana na purchase mpya kabisa ya Diamond Platnumz kununua gari hii hapa mpya ambayo inafahamika kwa jina la Cadillac Escalade. So gari hii bwana ni gari fulani hivi classic sana, lakini sio zile speed up cars au zile fast car kama tunavyofahamu kama sport car nyingine. Ni kwamba hii ni moja kati ya gari zile classic sana za watu ambao wanavimba, yani watu fulani hivi, watu wazima. Vijana wengi sana wapendeleaga gari hizi kwa sababu sio kwa ajili ya speed, sio gari ambazo zina horsepower ukilinganisha na gari nyingine kama vile Mustang, American Muscles, Lamborghini, Ferrari na nyingine kibao. So hii hapa ni gari kwa ajili ya ku have fun, gari fulani hivi ya luxury, sio kwa ajili ya gari ya kukimbiza kimbiza kama zile gari nyingine za sport. So Cadillac Escalade ni moja kati ya gari ambazo ni classic sana na nitakuletea details zaidi kuhusiana na issue ambayo imehappen. So ni kwamba kwa mwanzoni kabisa baada ya gari hii hapa kuonekana Prince Nillan na mtoto Zari the Boss Lady akiwa amepanda na watu wakafuatilia ili swala, tukasoma kwamba tukapewa habari kwamba gari inauzwa kwa dola thamani ya gari ni 320,000, yani za hizo ni dola za Kimarekani ambazo kwa pesa za kibongo ni takriban ya milioni 740 za Kitanzania. Sasa ukikumbuka tu kwamba gari hii hapa inaitwa Cadillac Escalade Concept 1 Curve ya mwaka 2015 kutoka katika zile Lexus Motors, ndio watengenezaji wa gari hizo. So watu wamezungumzia sana hii gari. Sasa nataka ni break down details kuhusiana na hii gari na siri nzito ambayo imeshtua watu wengi sana hapa Bongo. Sasa tumeifuatilia na tumegoogle kuhusiana na price halisi kabisa ya gari hizi, ambapo price ya Cadillac Escalade kwa mwaka huu hapa 2021 ni kwamba zinaanzia kwenye dola 77,490 na zinakwenda na hizo ni base luxury trim ambapo zinakwenda mpaka kwa dola 80,000. Na pia vile vile ni kwamba gari hizi bwana, ambapo hizo pesa nilizokutajia hapo mwanzoni, bei yake sasa ukija kuconvert hizo dola kwa mwaka huu hapa 2021 kwa hizi gari za Cadillac Escalade ambazo zinakwenda kwa dola hizo 77,490 ni sawasawa na pesa za Kitanzania shilingi milioni 184. So ile habari za kusema kwamba ni dola hii hapa ni sawa na milioni 700, hapana, hizi gari zinakwenda kwa milioni 184. Sema tu muonekano wake wa ndani unaweza kukuchanganya, lakini gharama yake ndiyo hiyo hapo, hiyo ndo fact. So unasema kwamba kuna watu wanasema kuna page zimeanza kuzungumzia hilo swala baada ya watu kufuatilia zaidi kwa ukaribu, gari hii ina cost shilingi ngapi? Kuna mtu hapa akasema kwamba bwana, alafu nyie Wasafi acheni kufananisha Rolls Royce ya Davido na hii bajaji. Gari ni milioni 184, mnamaanisha gari mnafananisha na gari ya bilioni. Mmedata na TV nini humo ndani. Yeah, of course hii gari bwana, humo ndani ameweka bonge moja la flat screen, lakini hii gari hata ukiangalia muonekano wake wa nje ni gari tu ya kawaida, ila ndani ina muonekano mzuri, lazima tuseme ukweli, lakini kwa nje ni ya kawaida tu, japokuwa ni gari fulani hivi unique sana, zinaitwa Cadillac Escalade. So ukiachana hiyo sasa, nataka nizungumzie tena kuhusiana na gharama. Ndio hiyo hapo, sio dola, sio milioni 700, hapana. Na hii gari huwezi ukaifananisha kabisa na Rolls Royce. Kama kuna mtu anafananisha gari hii hapa na Rolls Royce, hizi zinaweza zikaingia hata 4 au 6 kwa Rolls Royce moja tu Phantom ya kawaida. So tukirudi kwa upande wa moja kati ya wadau ambao nilikuwa nazungumzia hapo mwanzoni mwa video hii, kama vile Mwijaku. Mwijaku bwana ameelezea na kusema kwamba gari hii bwana gharama yake iko vipi, na pia vile vile amezungumzia issue nyingine kwamba hii gari inasemekana kwamba si haijanunuliwa mpya. Kwa hiyo kwenye hiyo milioni 184 bado tena inaweza ikawa imenunuliwa kwa gharama cheap zaidi ya hapo. Kwa hiyo gharama yake sio hiyo, kwa sababu hii gari ni second hand. Mwijaku amesema kwamba watu wameenda kulia kwa mtoto wa Bakhresa, wakauziwa gari dola 50,000.
Wameipeleka garage kuiupdate na kubadili namba, msitupigie kelele hii, nyinyi ni watu wa second hand. So hicho ndio kitu ambacho Mwijaku hapa ameandika na akaonyesha kabisa mpaka plate number ya gari hii. Inasemekana kwamba hii gari bwana ni ya mtoto wa Bakhresa, kwa hiyo basi walikwenda kwa ajili hii gari, kwa hiyo imenunuliwa kutoka mikononi mwa mtu, yani kutoka mikononi mwa mtoto wa Bakhresa, na sio kwamba gari hii imenunuliwa ikiwa mpya kabisa. So hicho ndio kitu ambacho Mwijaku ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. So ni kwamba Mwijaku bwana ametoa siri kwamba gari hiyo sio mpya, ni second hand na gharama yake ni dola 50,000 tu ambazo ni sawa sawa na milioni kama 120 hivi au 30. So ni sawa na milioni 120 of course. So ukija hapo ukiangalia baadhi ya watu wamekuja wamecomment, wameweka maoni yao kuhusiana na maneno ambayo ameyazungumza Mwijaku. So ukizungumzia kwamba ukianza tu kwamba na hii issue ya kusema kwamba hii gari ni ya mtoto wa Bakhresa, unaweza ukakubali kwa sababu mtoto wa Bakhresa bwana, inasemekana kwamba familia ya Bakhresa wanamiliki magari mengi sana ya kifahari kama vile Rolls Royce zenyewe wanazo, na sio Rolls Royce tu, na hawajaanza kumiliki Rolls Royce leo wala jana. Ni kwamba Rolls Royce zipo na zina plate number A. Kuna Lamborghini plate number A, ina maana kwamba wameanza kumiliki way back. So hii hata hii kadi yake Escalade kama ni kwamba ni ya kwao ni moja, unaweza ukakubali, lakini usijali, tutalifanyia swala hili swala, tutalifanyia uchunguzi na upelelezi wa karibu zaidi na tutakuletea detail, full detail, yani full fact kuhusiana na hili swala. Cha msingi zaidi, uendelea kuwa karibu na channel yetu. So hapa tukitazama baadhi ya comment ni kwamba huyu hapa anaitwa Na 160 anasema kwamba na nyie si mkanunue ya kwenu, hela hamna, kazi ni midomo mipana kama gagulo la Msomali. Huyu hapa mwingine anaitwa Akra Kabura amesema kwamba da I say Diamond anawanyima usingizi. Diamond Platnumz njoo superstar makini, Harmonize kapotea na attitude yake. Huyu hapa mwingine anaitwa Cartel Queen amesema kwamba bwana ni kweli ya Karim Bakhresa alikuwa anakujaga nayo sana Protea Hotel pale Oysterbay mwaka 2016. So hili ndo habari bwana imewekwa wazi kwamba inasemekana kwamba bwana hii gari kweli ni ya mtoto wa Bakhresa, anaitwa Karim Bakhresa na alikuwa anaimiliki hii gari tokea mwaka 2016. Diamond amekuja kununua mwaka huu hapa 2021 na ameiupdate kuweka TV na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. So watu wamecheka sana. Kuna mtu hapa anaitwa Kibabu underscore Kiba amesema kwamba bwana hiyo ndiyo maana ya Sadala, mzee wa vitu vya bei rahisi, chipu chipu sana. Amecheka huyu jamaa. Huyu hapa anaitwa Official Young Sanchor Junior amesema kwamba ila Mwijaku bwana anastahili taji. Yaani Mwijaku bwana ndo amekuja kuwatoa watu raha na kutoboa siri nini hasa kime happen. Huyu hapa anaitwa Baby Collection amesema kwamba ukute hata hajanunua kaikodi kwa ajili ya show off, jealous will kill me. Oho. Huyu hapa mwingine anaitwa Dr. Cold TZ amesema kwamba bwana kwenye Insta story waliposti Rolls Royce ya mwaka 2021. Leo wamenunua gari ya mwaka 2015. Dunia hii Diamond itamuua. Ni kwamba of course kama unakumbuka vizuri ni kwamba katika Insta story ya Salama SK waliposti gari za Rolls Royce kama vile wako showroom wanataka kupurchase moja, and then huku tunakuja kuona kadi ya Escalade ambayo alishawahi kumiliki mtoto wa Bakhresa tokea mwaka 2016 amekuja kununua leo hii mwaka 2021 na kuipimpu pimpu. Weka maoni yako katika comment section, tutakufanyia uchunguzi zaidi na tutakuletea details zaidi kuhusiana na hii issue. Cha msingi zaidi wewe kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.